Bi Migomba, uko wapi mwili wa mwanao?
Mkuu, nimeenda kule chumbani kwake ili kusudi nipate kumuua tuje kumla nyama. Nashangaa sijamkuta ndani, sijui ameenda wapi.
Bi Migomba, umeanza kucheza na sisi. Unaowaona hapa wote wanaisubiri nyama ya mwanao kwa hamu. Sasa basi, kiberiti ulichokishika kisije kikakuwasha mwenyewe. Chunga sana. Nakupa onyo la mwisho. Kesho tunahitaji nyama ya mwanao. Sitorudia kuzungumza tena. Nitatumia vitendo.
Sawa mkuu, nimekuelewa, nitalifanyia kazi.
Sasa mamangu, mimi nashindwa kukuelewa. Mimi kila siku sina hala humu ndani. Mimi kila siku sina hala humu ndani. Kila siku kulaumiana vitu hivyo hivyo tu ambavyo havina hata msingi bwana.
Alafu wewe Sengo, shika adabu yako. Kumbuka mimi ni mama yako. Usitake kunidharau. Mimi sina akili. Mara ngapi mimi usiku silali na kaza kutafuta wewe ndani haupo. Kila mara nakuja chumbani kwako sikukuti. Sengo, niambie unalala wapi mpuzi mmoja wewe? Usitake kuniua mimi na pressure.
Sasa mamangu, mimi nalala wapi? Mimi kila siku nalala ndani. Na kushangaa wewe mamangu, kila siku tunagombana jambo moja tu kwamba silali ndani. Mimi nalala wapi mama? Wakati mimi kila siku nalala ndani, kwa mimi nalala wapi sasa mamangu?
Kwa hiyo mimi nimekuwa chizi leo, si ndio? Sijui wewe unalala wapi. Nimekuwa chizi. Sengo ndani humulali. Niambie unalala wapi? Wewe hujui kama hii dunia imeharibika? Kijijini kwetu kumeharibika kama nini? Kwa nini wewe sio muelewa? Kwa nini unataka kuniua mapema mimi? Eh? Kwa nini unataka mimi uniue mapema wewe mtoto? Kwa nini una huruma na mimi wewe?
Sasa mama, mimi nimekuja kukuua kivipi? Nimetoka mjini, nimeacha kila kitu kwa ajili yako mamangu. Na nimekuja kwa sababu yako tu. Nitaenda kulala wapi kwingine kama nisipolala kwetu? Sina lala kwetu. Wewe chumba ambacho umenikabidhi nitalala mimi ndio ninacholala. Sasa kila siku nashangaa unaniambia mimi unioni ndani. Kila siku unaniambia unioni ndani. Mimi nalala wapi kama silali ndani?
Umekuwa sasa hivi, si ndio eh? Umekuwa nakuuliza sasa niue. Na ole wako leo usilale ndani, utajua mimi nani. Mpuzi mmoja wewe.
Ewe Elizi yenye nguvu, naomba uniitie mwenye elizi yake.
Wewe vipi, mbona umeniita ghafla? Umeniita ghafla kama chafya. Mwenzio nilikuwa naweka, umenikurupua. Nilikuwa naweka dawa zangu kwenye kibuyu.
Unajua Bwana James, sisi tukiwa kama vijana, huu ndo muda wetu wa kupambana. Huu ndo muda ambao sisi tunatakiwa tupigane kwa hali na mali ili kuweza kuviandalia vizazi vyetu vijavyo maisha mazuri. Kwa sababu nayasema haya nikiamini kwamba kama tutachelewa sasa hivi, upo uwezekano mkubwa sana uzee ukatukuta tukiwa hatuna kazi za kufanya. Mwisho wa siku ndo unakuta uzee umekuvaa, kama huna kazi ndo unajikuta unajiingiza kwenye masuala ya kishirikina, ndugu yangu.
Kabisa.
Sio, unanielewa vizuri? Sasa mimi naona ni bora tujishughulishe mapema kabla hata hatujazeeka.
Haya, kulikoni udugu wangu?
Samahani kwa kukuita ghafla hivyo. Kile ambacho ulichokuwa unaniambia nimejionea kwa macho yangu. Mwanzoni nilikuwa naona kama kiini macho tu. Nilikuwa siamini kabisa kama mamangu anaweza kufanya hicho ulichokuwa unaniambia. Ila nimekishuhudia kwa macho yangu. Baada ya kuiambia Elizi nataka nione. Nataka nijionee mwenyewe kama kweli mama yangu ana nia hiyo. Huwezi amini. Nimemshuhudia mama yangu akitamka kwa kinywa chake kwamba anahitaji kuniua, anahitaji anile nyama. Sielewi nimemkosea nini mama yangu. Mimi nimetoka hapa kijijini nimeenda kutafuta kwa ajili ya mama yangu. Nahangaika, natukanwa katika miji ya watu, nateseka katika kazi za watu eti kwa sababu ya mama yangu. Leo hii mama yangu ameniita, ameniambia anaumwa. Kwa uchungu, kwa roho ya huruma, kwa kumpenda mama yangu, nikaona nirudi kijijini ili nije kumtibia mama yangu apate nafuu, na mimi nirudi tena kumhangaikia, kwa sababu hakuna mtu mwingine zaidi yangu anaweza kumhangaikia, na mimi siwezi kupambana kwa mtu yeyote zaidi ya mama yangu.
James, basi haina shida, mimi acha niende hivi alafu nafikiri baadaye tutazungumza vizuri.
Wewe. Hebu njoo. Eti nadhani umekiona ulichokiona eh?
Inaniuma kuona mtu ambaye namthamini, mtu ambaye nampambania, mtu ambaye namhangaikia, eti leo hii anataka niue, anataka nile nyama. Naomba unisaidie. Mimi sina msaada mwingine wowote, naomba unisaidie.
Kikulacho kinguoni mwako. Mama yako mzazi anakufanyia mabaya, anataka kukule nyama. Hiyo ilizi imekusaidia, hiyo ni kinga mbadala kwa chochote. Mimi nitakusaidia.
Nakuuliza wewe, umekiona ulichokiona eh?
Ndio.
Sasa ole wako nikusikia unatoa taarifa kwa watu. Takufanya kitu kibaya ambacho hujawahi kutegemea na usichokijua. Mi katili na roho mbaya, ila tu hujanisoma. Ili uniamini, twende kwanza ukaone. Lete. Njoo.
Nisamee.
Njoo, njoo, njoo.
Nisamee.
Mimi wewe umenisaidia sana. Wewe ni mtu wa maana kwangu. Popote ulipo, mimi na majini yangu na mizimu yangu tuko na wewe bega kwa bega. Ulipo tupo. Usiogope kuhusu mama yako, yule ni kigagula tu, wizard, hana lolote, mwanga tu. Sawa, nitakusaidia, tuko pamoja udugu wangu, mwanangu mwenyewe. Oi oi, e bwana dai bwana, oi kalinye kalinye kalinye, oi mwanangu mwenyewe, oi. Na sasa hivi ninachokwambia, popote ulipo, ukihitaji msaada wangu, usiseme ewe Ilizi, sema ewe mganga Mwakatobe, na kuita rafiki yangu, udugu wangu, damu yangu, njoo unisaidie. Mimi nitakuja kukusaidia, na popote patakapotokea, kama kuna matatizo, hata usiponiita nitakuja kwa kielele changu. Mimi naondoka.
Sasa Umewaona walivyo eh? Sasa na wewe kama utasubutu kusema utajikuta kama hawa. Si umeelewa eh? Haya. Changanya mbalija. James.
Ndio kaka.
Ni nani amekwambia uniletee watu wa ajabu hapa nyumbani? Wewe hujui shughuli ambazo mimi nazifanya? Au lengo nizalilishe? Ningesema nibebe ile mizigo yote kuja nayo hapa, si aibu ingeongezeka? Sasa kukujuza kitu sijifanye mjuzi. Si unanielewa?
Nisamehe kakangu.
James, laiti ungekuwa sio mdogo wangu, mimi ningekufanya kitu kibaya sana kwa tukio ambalo umenionyesha leo. Sitaki ijirudie tena. Sitaki ijirudie tena. Ikijirudia tena, mapiano utachezea chini ya mchanga. Mimi nawapa chakula huko watu wangu. Unakuja huku huku imradi tugombane.
Kijiji ujue kimebadilika sana. Watu wengi wameondoka, wewe tu ndio umeamua kubaki hapa.
Ni kweli mwaya, nimebaki. Nitaenda wapi na huu mzigo? Ila Sengo, ulivyoondoka na sasa hivi hiki kijiji kimekuwa cha tofauti sana. Hiki kijiji sasa hivi kimejaa uchawi, ushirikina tofauti hata na mwanzo. Yaani ningekuwa uwezo wangu, ningekwambia hata usirudi.
Lakini mimi nimeamua kurudi hapa kijijini kwa sababu ya mama yangu. Mama alinipigia simu anaumwa sana. Ndio sababu ilionifanya mimi nifike hapa kwa haraka. Lakini nilipofika nilimkuta mama yangu wa afya kabisa, yani ni mzima, haumwi chochote. Nikamuuliza mama kwa nini imekuwa hivi, akanambia amenimisi tu, anatamani kuniona kwa sababu muda mrefu hajaniona. Na mimi sikushangaa sana kwa sababu mzazi anapomisi mwanae yuko radhi kufanya chochote kile ili mwanae awe karibu naye. Ila siku si nyingi natarajia nirudi nilipotoka, kwa sababu kule mimi nimeajiriwa na nimeacha kazi za watu. Kwa hiyo muda si mrefu nitarudi tena Dar es Salaam.
Mimi nakuombea tu ukae kwa usalama mpaka hizo siku zitakapoisha ukarudi mjini. Maana hali hapa kijijini sidhani kama utakuwa salama.
Nino, hebu acha kunitisha mwenzako, mimi uoga wangu haujaisha kabisa. Si unakumbuka enzi zile mimi nikisikia tu majani chaka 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 huyu. Kwa hiyo acha kunitisha bwana.
Amna bwana, sikutishi. Nilikuwa tu nakutahadharisha. Si unajua wewe umeondoka muda, sisi tuko hapa, hatujaondoka hata kutoa miguu yetu. Tunaona kama tunarudishwa nyuma.
Huyu binti bado hajakoma, anataka kuingilia mpaka familia yangu. Anamfanya mtoto wangu halali nyumbani kwa ajili yake. Sasa nitamkomesha. Nadhani hanijui vizuri. Nilivyompa ile mimba anaokaa nayo milele na milele, hajajitambua bado. Nitamkomesha. Unaogopa nini? Wewe si unajifanya shujaa wewe? Wewe si ndo malaya wa hichi kijiji wewe? Nakwambia iwe mwanzo na mwisho kumchukua mwanangu kulala naye mpaka asubuhi. Na leo usiku nikimkuta hayupo, utanijua mimi nani. Mpuuzi mmoja wewe.
Nyama nyama nyama. Nyama ya mwanangu. Nyama nyama nyama. Tunasubiri nyama. Nyama nyama nyama. Nyama ya mtoto. Nyama nyama nyama.
Nyama nyama nyama.
Nyama. Nyama. Nyama. Nyama. Nyama. Nyama. Nyama. Nyama nyama nyama. Nyama nyama nyama. Nyama nyama nyama.
Hebu mshusheni.
Nyama nyama nyama. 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 Nyama nyama nyama.
Bibi Gomba, hakika leo umetufurahisha sana. Kwa furaha niliyokuwa nayo leo utakuwa mbadala wangu.
Asante sana mkuu.
Mwanji.
Naam.
Hebu mfunue tuanze kumtafuna nyama.
Nyama nyama nyama. Nyama nyama nyama. Nyama nyama nyama. Nyama nyama nyama. Nyama nyama nyama. Nyama nyama nyama. Nyama nyama nyama. Nyama mwanadamu. Nyama nyama nyama. Nyama nyama nyama.
Mkuu,